Kuna hii umri ikikunywa uji irudi. Haya, tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu wasema ni asanti tunapobariki watoto hawa waende katika hali ya kupata kitu ya kukunywa na pia wapate masomo yao. Nimewabariki Bwana ya kwamba Mungu utawazidishia neema. Nimeweka roho ndani yao, roho ya kukupenda wagari wadogo, roho ya kutumika wagari wadogo. Bwana, kati ya hawa watoto kusiwe hata mmoja atakayekeuka kutokana na njia zako. Waishi kukupenda na waishi kupenda kazi yako, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe Bwana na utukuke, manake yote tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Sasa tuwapigie watoto wetu makofi wanapotoka. In Jesus mighty name. Ongeza makofi wanapotoka jameni, ongeza makofi, makofi, ongeza makofi jameni, wanapotoka ongeza makofi. Asante, thank you very much. Sasa kama mzazi uko hapa na umebaki na mtoto wako, hebu tusikizane. Kama mzazi uko hapa na umebaki na mtoto wako, alafu sasa tuanze kuona kuna kausumbufu fulani, sasa tutakulaumu mzazi. Kwa hivyo wazazi wetu muwe wazuri kwetu, na najua mtafanya hivyo. Sasa tusimame juu tukaribishe mnenaji wa neno. Ningetaka walimu wetu Mama Julia uniletee EUDIOUS, alafu tena naye watu wetu wa instrument waniletee microphone ile mzuri kabisa, na kanisa lote tusimame juu tusikize neno la Mungu kwa wakati huu. Kwani mmekatalia kwa viti? Haya, simameni juu, kanisa lote tusimame juu. In Jesus mighty name. Amen. Kuna hii wimbo inasemanga anapokuja, neno litasimama ya ulimwengu yata, lakini neno litasimama, sema sema, ya ulimwengu yata. Nani anaijua? Chukua. Litasimama neno.
Neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Asante, asante, thank you very much. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tusongea mbele ya kiti chako cha enzi wakati huu, wakati ambapo neno lako Bwana linapoenda kupita. We commit thy servant before your able hands. We pray that God, you may use her as your vessel. Let her be used as your instrument to pass your word to your people. In the mighty name of Jesus Christ. And every spirit that rises to hinder your word, dear Lord, we want to rise against it and to put it down under our feet. In the name of Jesus Christ, we therefore anoint your servant and give her authority to speak your word to your people. Let her, Jehovah God, have utterance so that she may speak your word according to your will. We thank you, King of Glory. We give all the glory. We honor you. Na watumishi wako Bwana wanaposikiza, wafungue masikio yao ili ukaweze kusikia. Wacha Bwana roho zao zizame hili neno. Wacha Bwana roho zao siwe Bwana ni mchanga ulio na rutuba, mahali ambapo mbegu likianguka litazaa mara 100 kwa 100, mara 60 kwa 60, kwa maana wewe ni Mungu. Twakuinua, twakutukuza, manake yote tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Basi karibisha mtumishi wa Mungu kwa heshima ya makofi mazuri.
Lakini wakati huu amekaa katika mkono wa Baba Mungu wa kuume, na wakati huu akikaa huko anatuombea. Sio ni upendo mkubwa tulipendwa na Mungu? Imagine kutoka mbinguni kuja kukufa ili awe dhabihu ya dhambi yangu Na dhambi yako. Na hataki mambo mengi. Mimi ya kufanya alifanya kwa sababu yangu, pia wewe ukiamini unapata kuokolewa. Sababu yeye ndiye kondoo ile ilitolewa kwa sababu ya dhambi zetu. Na wokovu ni rahisi namna hiyo. Kwa hivyo kama uko hapo na hujaokoka, ujue ukiokoka hauna deni ya kushida ukilipa madeni madeni. Deni yako ililipwa na Yesu. Deni zetu zililipwa. Sisi tukija kwa Yesu, kazi yetu ni kuwa tu tukiishi kumshukuru, tukitamani kujua anataka tuishi namna gani, na sisi tukitii neno lake na tukikaa kama vile mapenzi yake yalivyo, anafurahi, anaendelea na kutusaidia kukaa tukimngoja. Sio ni vizuri? Kwa hivyo kwa nyumba hii sioni kama kuna sababu yoyote inafanya mtu akae kama hajaokoka. Inafaa tupeane maisha yetu kwa Yesu. Unajua tumekuja Jumapili hii tujue habari ya Yesu, na habari kubwa ambayo tunaweza jua ni kwa nini alikuja. Na sababu kubwa, kubwa ya kuja kwake ni kutuletea wokovu. Sasa tukikosa kukubali wokovu mkuu namna hii, tutaepukaje adhabu ambayo inaokuja? Lakini tukimwamini huyu Yesu na dhabihu ile hii ya upendo kubwa alitutolea, tumeepukana na hukumu. See, it is just as simple as that. Na tunapata wokovu na tunaendelea kuishi tukiwa tumeokoka. Sio ni mzuri? Si hata wewe unapenda kuishi ukiokoka? Na hata wewe ambao hujaokoka, si unaweza penda Yesu? Na ibada ya leo ikiwa ni wewe uokoke, inaweza kuwa ndio the best service you have ever met and about tuna celebrate na wewe. Na mchungaji, ujue kazi kubwa yetu ya kuja hapa ni kuwajulisha watu habari ya upendo wa Yesu. Kwa hivyo hata leo wakitaka kuokoka saa hii, si utawaombea? Na hata sio lazima tuhubiri ndio watu waokoke. Ati tuhubiri sana. Simeshahubiri. Nimeshakujulisha Mungu Baba alimtoa Yesu kwa sababu ya dhambi zetu. Na aliteswa na akakubali mateso yote na mpaka akakufa. Na akazikwa, akafufuka kwa sababu yetu. Na ndio hata sisi wakati tutakufa kutoka kwa mwili huu, tutaishi tena na tutatawala na Yesu. Wewe hungetaka kutawala na Yesu? Si ungetaka? Na kama hujaokoka, tukiendelea, nani angetaka kuokoka ili tuendelee kama ameokoka? Kuna mtu anaweza penda kuokoka ili tuendelee akiwa ameokoka? Unaona kama ni swali tu. Hii ndiyo njia na hii ndiyo upendo wa kweli ambao Yesu alituletea. Na mambo mengine yote tukiongea, hiyo ni secondary. Ya primary ni kwamba tumpende, tumjue Yesu, tupeane maisha yetu kwake, ili kumpea maisha yetu haraka hivi. And by the way, sio haraka, si tumeshaishi masiku nyingi. Kwa hivyo tukiamua siku ya leo, it will be our best day and that this will be your best service with me. Bwana apewe sifa. Ninashukuru kwa nafasi nyingine ambayo nimepewa ya kuja kusimama mbele zenu na kutugawane neno la Bwana. Mimi leo nilikuwa nakuja kama vile mchungaji ametuambia, nilikuwa ninakuja kwa sababu ya Sunday school, sababu mimi mnaniona hivi sikuwagi mkubwa, mimi nakuwaga mtoto tu na ninapenda watoto. Na wakati tulikuwa tunasifu nilifurahia sana na nikauliza, hapa tuko, hapa tuko, hapa tu, hapa tuko, sisi ni watoto wa Mungu wote. Imagine, sisi ni watoto wa Mungu. Tuna chorus tulikuwa tunaimba hapo kitabu, Haleluya tu wana wa Mungu, haleluya tu wana wa Mungu, tumesafishwa na damu ya Yesu, tu wana wa Mungu. Acha nisiendelee. Sasa ikiwa sisi zote ni wana wa Mungu, hata tukirukaruka tukiwa mbele za Mungu wetu kuna shida? Nilifurahi yule kijana wangu alitufanya leo tukafurahia mbele ya Mungu, tukajiburudisha mbele ya Mungu wetu, sababu sisi sote ni watoto wa Mungu. Na baba akiona watoto wake wakicheza mbele yake, si wanafurahi? Pia yeye anafurahi. Hata wewe ukiangalia watoto wako wakicheza mbele yako unakasirika. Na wewe pia mtoto ukiona mkicheza na watoto wenzako unakasirika? Hapana. Kwa hivyo tukifurahia mbele za Bwana tunafurahi na tunamshukuru kwa.
Kwa sababu ya kutupatia hii furaha. Bwana asifiwe. Leo nataka tuongee kidogo kuhusu mambo ambayo Mungu ameumba. Sio mambo ambayo ni magumu, ni mambo rahisi sana na ni jambo rahisi, ni neno lisilo ngumu lile ninaenda kuongea siku ya leo, na ninaamini Mungu atatubariki na hili neno, na litanizungumzia, litakuzungumzia na litatubariki. Kwa hivyo tumeombewa roho zetu ziweze kupokea neno la Mungu, na ninaamini roho zetu zitapokea neno la Mungu. Lakini nimekujulisha ya kwamba ya muhimu sana ni kupeana maisha yako kwa Yesu, ili mambo mengine yote ikiendelea, wewe unaendelea kujengeka katika Bwana, kwa sababu nikiendelea kukufundisha vile, ama mchungaji akiendelea kutufundisha vile tunafaa kukaa vizuri mbele za Bwana ama katika maisha ya Ukristo, ni ya muhimu sana. Kama hujaokoka, hata mtoto huwezi kumlea kama hajazaliwa. Si ni lazima kwanza mtoto azaliwe ndio alewe? Ndio unasikia ninauliza nani angependa kupeana maisha yake kwa Yesu asubuhi kama ya leo. Ndio sasa tukiendelea na yeye awe amekuwa mtoto pamoja na sisi. Lakini najua uko hapa kwa sababu Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Nataka kuongea, niliulizwa topic, ndio unaona nikipinduka niona kama mmeandikiwa. Oh, okay. Ni mimi sijaandikiwa huko, ndio naona nikijaribu kutafuta, kwani nataka kusoma neno kutoka, wewe utasoma na tafsiri yako. Neno katika Mathayo 6, nitasoma kutoka 25 na lugha yangu, na wewe tafadhali usome na lugha yako, na ninaamini tumeandikiwa huko na tutasoma pamoja. Ni katika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25 na tutaendelea. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you eat or drink, or about your body, what you wear. Is not life more important than food, and body more important than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Who of you by worrying can add a single hour to his life? And why do you worry about clothing? See how the lilies of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, O you of little faith? Do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble for its own. Amen. Hiyo kifungu ni ndefu na inawezekana nisiongee juu ya mambo yote ambayo imeandikwa hapo na nimeyasoma. Inawezekana nikaguze tu kidogo tu katika sehemu ambao nimesoma, lakini yote ni ya muhimu. Nataka kuongea juu ya maumbile ile Mungu ametupa ya aina nyingi, lakini nitagusia maybe one or two. Nataka kuongea juu ya inaitwaje, msogaleli, squirrel. Nani anajua squirrel, msogaleli? Haiya, wengi hawajui, hamjui gaturu. Huku Kiganjo hakuna gatuturu. Mnajua? Nani anajua gaturu? Hebu mkono. God have mercy. Kuna wengine bado hawajui. Katuru, wacha nijaribu kuelezea. Msogareli ni ile kamnyama. Unajua sasa mimi mtanifanya nikimbie hiyo kama hiyo kamnyama. Kanakuja mkipanda kanatoa mahindi. Alafu kakitoa mahindi ukikakibisha kanasimama kanakuangalia. Kakiona unakuja bado kanatoroka.
Sasa hii ka squirrel, si umeona picha ya hiyo? Umeona picha ya hiyo kamnyama? Si ni kadogo? Siku moja kukawa na kamnyama hiyo, na kalikuwa kwa railway line. Kakaona train ndio ile. Si kawaida yake kanakimbia alafu kanasimama. Sasa kaliona train imekuja, kakikimbia kakasimama, kakangoja train ipite. Hebu sikiza, sababu najua utacheka kidogo, jitayarishe kucheka. Ehe, service ya leo ilikuwa ya furaha, kwa hivyo jitayarishe utacheka. Sasa kalipopita train ikapita, mguu wa mbele wa train si umepita, ukakata a piece of the tail. Alafu kasquirrel kakajiuliza, ai, kwani ameharibu tail yangu? Kwenda kuangalia, mguu ingine ikapita, ikapita na kichwa. Kaka lose the head, caring about a piece of the tail. Sikiza, ujihadhari sana, usipoteze kichwa kwa sababu ya kapiece ya tail yako ilikatwa. Si afadhali kapiece kaende na ubaki na kichwa? Si ucheke. Bwana asifiwe. By the way, haukuona hiyo? In every story there is a mafundisho. Katika hadithi yoyote kuna mafundisho. Haukuona hiyo? Haya, haya, we kama hukuiona, make sure you don't lose. Usipoteze kichwa yako kwa sababu ya kapiece ya tail. Ukienda kuangalia tail yangu imeharibiwa kiasi gani, kichwa iende. Mungu na atusaidie. Haya. Sasa katika hii kifungu tumesoma ni kirefu, lakini sitaongea juu ya mambo mengi. Leo nitaongea juu ya ndege. Angalia ndege. Just simple. Kama unaandika the theme of today, angalia ndege, look at the birds. Na leo usisahau sermon ya leo ilikuwa angalia ndege. Look at the birds. Hebu ambia mwenzako, hebu angalia ndege. Look at the birds. Nani hajui ndege? Nani hajaona ndege? Hebu ndio ile. Hebu angalia nje utaziona. Look at the birds. Hizi nyingi zinakuja kunywa maji hapa kwetu. Look at the birds. Kama huko umeziangalia, hebu angalia ndege. How are they? Birds don't stress. Ndege hazina stress. They are stress free. They are nini? They are what? Stress free. Zinakuja maji inateremka pale, zinakuja zinaoga, zinapanda juu, na zingine zina swim. They are stress free. Hiyo si ni ajabu? Imagine, look at the bird. What can you look? What huko kwa maji ina swim stress free. Kuna tungine tumejenga hapo kwa ventilation. Hata hapa kuna ingine imekaa kwa church, iko stress free. Kama hujui ndege ndio hii. Inakaa hapa. Mnaona ikiwa na stress? Haina, it is stress free. Na ndege inaamuka mapema sana. Na before everything inaiba. Mnasikia sikiiba? Inaiba. Unafikiri inaibia nani? Inaibia Mungu. Inashukuru Mungu ya kwamba ilipita usiku wote. Usiku kumelala kukinyesha, ikajikuta imeamuka. Inasema nilikuwa nataka kupiga hiyo biti kama vile sinaiba, lakini wao wanasifu. Lakini sisi kwa sababu ni watu tunabeba ma stress, hata unaweza kuta mwingine aliamka asubuhi akaanza kuangalia na jana mikutano ilikuwa namna gani. Lakini ndege hana hiyo. Ndege jambo yake ya kwanza ni kusifu. Kwa hivyo ukitaka kujifunza maisha yenye haina stress, look at the bird. Na ujifunze kwake. Akiamka asubuhi anamsifu Bwana. Ni wangapi leo waliiba asubuhi? Ni wangapi waliamka wakajisikia wanaiba? Ni wangapi waliiba? Imagine hata mchungaji hakuiba. Ni wangapi walisikia ndege akiiba? Ni wangapi walisikia ndege akiiba? Hata ndege hamkusikia. Mimi nilisikia, mimi kunayo na mimi niliamua hiyo ndege iko karibu na mimi haitaamuka mbele yangu.
Hakuna siku sitakagi iamuke mbele yangu. Natakaga niamuke mapema mbele yake, niwe na wakati wa kumwambia Mungu asanti mbele yake, na nimwambie Mungu niongoze mbele ya ndege. Kwa sababu nimejifunza na ndege. Ndege hakuna kazi ingine anafanya asubuhi mapema ni kumsifu Bwana. Alafu ikishamaliza kumsifu, inagoja kuna pambazuka, inasimama hapo nje ya kiota, kukipambazuka inatoka. Inaanza kwenda huko chini. Ndege inaweza fly, lakini pia inaweza tembea. Simunijibu, kwani mnasikia hamuelewi? Si hivyo ndivyo ndege anafanya? Si anatembeaga hata kama ako na mabawa? Wewe uwe na mimi tuhubiri na wewe. Sawa sawa. Haya, sasa wakati anatembea, ujue anaamini hapa chini lazima kuwe kuna mchwa alikuja usiku, kuna mdudu alikuja hapa usiku. Mungu lazima ameniletea kitu leo asubuhi. Anaamuka, anaenda akichimba chimba, akichimba. Nyinyi hamjawaona? Oh, mliwaona nyinyi? Wanaamuka wanachimba chimba, wanachimba chimba, wanatoa kitu wanakula. And birds they are not so selfish. Anakula lakini anakumbuka kuna mtoto wako kwa kiteo, kwa nest. Anaona hii nimemesa hiyo, wacha hii ingine nipelekee mtoto. Anaenda anapatia mtoto. Unaona hii ndege vile anamwamini Mungu. Anaamini Mungu juu yake mwenyewe na anaamini Mungu hata juu ya chakula ya mtoto. Na ujue sio mtoto mmoja, ndege halei mmoja. Sana sana wanaleaga wawili. Nani ameshaona kiteo, the nest? Kuna kuwaga na mayai gapi? Kuna kuwaga na magapi? Gapi? Moja. Nyinyi mlilelewa wapi? Hamjui ndege inakuwaga na kwa nini hamniambii basi? Inakuwaga na gapi? At least two, si ndio? Ndege nyingi sana zinakuwaga na mbili, zile za kwetu, sijui za kwenu. Za kwenu zinakuwaga na gapi? Na imagine inalalia, inapiga na inaenda inatafutia hawa watoto wanakula mpaka wanakuwa ndege kabisa. By faith, hawajali kama kiangazi ama mvua, lakini wanakula. But na hawapigi kelele. Na sisi je? Sisi tunaamini Mungu kiasi hiyo? Sisi tunapigaga kelele hata kama tunatoka kuangalia. Yeah. Lakini tunataka tujifunze leo, tuache kelele, tuache manunguniko, tuache complaining. Letiguo. Ili lakini hakuna siku anasahau na kumsifu Bwana. Yeye anamsifu. Thank you. Anamsifu Bwana igawaje. Kwa hivyo wacheni tujifunze kutoka kwa ndege kuwa tukimsifu Bwana kila siku na tukimwaminia, kumwihokera Mwathani muturire uyu na maundu maria twihokeirwo. Tumwaminie Mungu maisha yetu na mambo yale tumekabidhiwa na Mungu, kwa sababu tukikosa kumwaminia Mungu tutajikuta every time we are complaining. Kwa sababu tukicomplain, na unajua tukicomplain hata ile kitu tumewekewa hapo mbele, badala ya kuchimba tuone ni nini, tutakuwa tukicomplain. Badala ndege anatoka kwa mti anashuka chini ndio aangalie kitu. Badala ya sisi tutoke tukaangalie kile Mungu ametuwekea pale mbele, we start complaining and murmuring. Hiyo sio mzuri. Wacheni tujifunze na ndege. Ndege anamsifu Bwana na anaamini leo lazima nitashimba, leo lazima nitakula, watoto wangu lazima watakula, na wanakula kwa sababu inamwamini Mungu. Si unaona ndege anamwamini Mungu kutushinda? Ni mnaona huo? Mnaona hivyo? Wewe nyamaza tu, lakini ujue ninajua tu. Ndege ha complain. Sisi Mungu atusaidie na atusamee kule tumekuwa tukicomplain. Tujifunze kumtegemea Mungu kama nini? Kama ndege. Ukiangalia huko kwa kichaka kuna majani ingine. Hapa Thika sijaiona. Hii mti umeandikwa hapa kwa Biblia. Kikuyu tunaita sio mangi. Lili, Kiingereza tukiita lili, lilies mnaijua? Na lilies mmeshaona? Oh, Kikuyu ndio gumu. Lakini lile mmeshaona, nataka mnidescribe.
Mkono juu yule anajua lilies inakuagaje? Sio wewe. Lily, yule anajua lilies ni kama nini? Hey, Jehova. Lilies inakuwa kama hata githaje sijui kinaitwaje na Kiswahili ama Kiingereza. Inaitwaje? Inaitwaje? Red. Hebu piga red hapo badilishwa. Lakini kule ndani ya reserves zingine unaweza ikuta, lakini sio nyingi. Wakati wa kupigania, mimi lazima leo uninunulie nguo. Lakini Mungu anataka tusitegemee mambo ile tunaweza mtegemea kwa wanadamu. Yeye ndiye anapanda hiyo lile, ndiye anairebesha hivyo. Na tunaambiwa hata Solomon na utajiri wake wote hangeweza kupata utajiri wa aina hiyo. Unafikiri hata kama alikuwa na utajiri kiasi gani? Isipokuwa siku hizi tunaweka maua ile inaitwaje? Hii ya plastic. Inaitwaje? Watu wangu, maua ya plastic ile haikauki na huku hakuna, inaitwaje? Ndio hiyo. Pengine siku hizi itengenezwe. Na by the way sijui kwa nini wamechelewa na kutengeneza artificial lilies. Kama uko hapa na wewe ni maita what ni artist ama ni nini? Go and think of the lily and make a flower with the different colors like a lily. Utaona vile itavuma. Sijui kwa nini wamekosa kuifanya iwe moja ya flowers to be displayed. Neno la Mungu linatuambia Mungu anaifanya maridadi hivyo, na ni anaita nyasi ambayo iko leo na kesho itakauka, na anaijali. How much more Mungu anajali wewe na mimi kiasi gani? Si anatujali zaidi? Kwa hivyo hata wakati tuko na shida, tusisahau ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anatujali kushinda majani ya porini. Hata kama tunaona tuko na shida kiasi gani, huyu Mungu ambaye ndio mwenye ndege ambao hakuna inaanguka chini kama yeye hajui, anakujua, anakukumbuka hata katika shida zako. Saa ingine tunaona kama tumesahaulika. Saa ingine tunaangalia mambo tunaona vile maisha imenisonga. Nimejaribu kuomba, nimejaribu kuuliza watu wanisaidie tuombe, lakini haibadiliki. Wacha nikuambie, huyu Mungu ambaye anaangalia ndege ndiye Mungu wako. Ndiye Mungu wa nani? Na anakupenda wewe zaidi ya ndege. Na hakuna ndege ambao inaanguka chini ambao hajui. By the way, wewe umeshaona ndege ngapi wamekufa, wameanguka anguka? There are few. Lakini ukiuliza umeshaona watu wangapi wameanguka wamekufa, ni wengi kushinda ndege wale umeshaona. Ni kweli? Wale watu umeona wameanguka wamekufa, na ndege zile umeona zimeanguka zimekufa, ni akina nani wengi? Ni watu ama ni ndege? Ni watu. Na neno linasema ati hii ndege unaona hakuna inaanguka chini kama Mungu hajui. Na mimi na wewe niko na faida mbele za Mungu mbele ya ndege 10.